Jumanne tarehe 4 ya mwezi wa 9 2018, kusomea katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za maendeleo na za kisiasa. Gazeti la kwanza ni gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa inayosema JPM aweka historia mpya, atoa bilioni 152, atekeleza ilani ya CCM ujenzi wa meli Cherezo, ahidi kulipa bilioni 3.7 za mishahara. Na habari nyingine katika gazeti nasema China kutoa dola bilioni 60 kwa maendeleo ya Afrika. Habari kamili katika ukurasa wa 7. Waziri Mkuu Majaliwa asema Watanzania mliopo nje tuleteeni wawekezaji. Habari kamili katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Tanzanite fahari ya Tanzania. Na habari nyingine nasema Maalim Seif ni mwepesi kusahau wenzake, asema Makame. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Walimu wanaodaiwa kumuua mwanafunzi wapanda kortini. Habari kamili katika ukurasa wa 7. Na habari nyingine nasema kila Mtanzania kutumia laini moja ya simu, asema serikali. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Na katika upande wa michezo, Tanzanite Miss Tanzania Miss Dodoma. Tanzanite Miss Dodoma mmoja wa washiriki wa Miss Tanzania 2018. Basi ni makala utakayoikuta katika ndani ya gazeti hili la Tanzanite. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa katika ukurasa wake wa mbele. JPM asema wafanyakazi wazembe wafukuzwe, asema hakuna kubembelezana. Na habari nyingine katika gazeti asema walimu kizimbani ni wanaodaiwa kumuua mwanafunzi. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Hofu ya ugonjwa wa Ebola yaongezeka. Habari kamili katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na mgombea udiwani CCM apita bila kupingwa. Habari kamili katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Uhuru kweli daima. China yaipangia Afrika mikakati mingine. Na gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, Jumanne ya leo tarehe 4 mwezi wa 9 2018, gazeti linapambwa na habari kubwa inasema vigogo wa Makonda wapagawa, mawasiliano yao mitandaoni yanaswa. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema JPM asema uongozi ni msalaba, asema yupo mguu pande mguu sawa. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine katika gazeti nasema Profesa Kabudi aibua upya mjadala wa Tundu Lissu. Na habari nyingine katika gazeti nasema walimu wawili kortini mauaji ya mwanafunzi. WHO yasaidia Tanzania kukabiliana na Ebola. Na katika upande wa michezo, Simba Sports Club yatuma salamu Mtwara. Na gazeti la Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema biashara ya Afrika Mashariki ya paa ndani ya miaka miwili. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine inasema Tanzania Uganda wamaliza utata wa sukari. Habari kamili katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema watakaotafuna fedha mradi wa meli kuzitapika. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine katika gazeti nasema China kuipa Afrika trilioni 126. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema wanaodaiwa kusababisha kifo cha mwanafunzi kortini. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na katika upande wa michezo, TFF yafungia waamuzi wengine. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Na habari nyingine katika gazeti nasema habari nyingine katika gazeti Nipashe yenyewe inapamba na habari kubwa inayosema jinamizi ajali lazidi kutikisa. Na habari nyingine nasema JPM abeba mzigo mishahara wafanyakazi kampuni ya meli. Na habari nyingine katika gazeti nasema walimu washtakiwa kuua mwanafunzi kwa kukusudia. Mbunge Mwamoto alipishwa milioni 28 dhamana. Habari kamili katika ukurasa wa 26. Na habari nyingine nasema katika upande wa michezo, Makambo arejea kuitafutia Yanga pointi 3. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema JPM ahitimisha kilio cha miaka 22. Ashuhudia utiaji saini wa mikataba minne ya ujenzi wa meli Cherezo na ukarabati meli mbili za MV Butiama na MV Victoria jijini Mwanza. Na habari nyingine katika gazeti inasema walimu wanaodaiwa kumwadhibu mwanafunzi kizimbani kwa mauaji. Tundu Lissu Kabudi wavutana. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine inasema mambo 9 yatakayotikisa bunge Dodoma. Basi kuyafahamu mambo hayo yatakayotikisa bunge Dodoma, basi soma gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Anayedaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi, ndugu waiachia dola. Na habari nyingine katika gazeti inasema mahakama kuu kutoa uamuzi kesi ya ving'amuzi. Ni baada ya serikali kushtakiwa mahakamani na wanaomiliki ving'amuzi. Mbunge Mwamoto apandishwa kortini kwa deni la kaka yake. Gazeti Mtanzania lenyewe linapamba na habari kubwa inasema JPM atoa onyo kwa wateule wake, asema kuwa uongozi.
Asema kuwa uongozi kwenye awamu yake ni msalaba. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema mbunge CCM kortini da kwa deni la milioni 20. Na habari nyingine katika gazeti nasema serikali yashtakiwa kwa kutoa chaneli kwenye visimbusi. Visimbusi manake ni ving'amuzi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Makonda arusha vijembe kwa wabaya wake. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine katika gazeti nasema mastraika Simba wampagawisha kocha. Ni mastraika gani hao? Basi nunua gazeti lako hili la Mtanzania Jumanne uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Dreamliner ya majini hayawi hayawi sasa yamekuwa. Habari kamili katika ukurasa wa 3, ikiwa ni meli moja matata kabisa nzuri kabisa. Gazeti nasema Dreamliner ya majini. Na habari nyingine katika gazeti nasema watuhumiwa mauaji ya mwanafunzi kizimbani. Na gazeti hili la Jamvi la Habari ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 4 mwezi wa 9 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine.